Kuna rafiki yangu mmoja juzi anambia, namuuliza vipi, anasema na nyumba 25. Ndio maana utaona mtu anakufa analia, yeye sio wanalia waliofiwa. Raha ukifa ucheke, wale waliofiwa ndio wafanye walie. Sijui inaeleweka vizuri? Ngoja nitengeneze, naenda mnielewe. Mnanielewa? Kwa sababu mwanadamu ukija hapa duniani unakuja unacheka unalia. Siku unakuja hapa unacheka unalia. Kila mtu akizaliwa kutoka tumbo la mamake ni vitoto vinalia. Sawa? Basi unaambiwa maadamu umekuja unalia, hakikisha siku unaondoka unacheka. Unafanya vice vice. Wewe unakuja duniani unalia, wanaokupokea wanafanyaje? Wanacheka. Baba yako anafurahi, nimepata bingwa, nimepata shujaa. Mama anafurahi, kaka yako na dada zako wanafurahi ujio wa mdogo wao mpya. Mashemeji wa babu na mabibi wanapata, tumepata mjukuu. We unalia, wale wanakuchekelea na zawadi wanakupa. Sasa geuza. Hawa siku ukifa hawa watalia, wewe ondoka unacheka. Sijui imeeleweka vizuri? Unajua kwa nini unalia mwanadamu siku ukija duniani? Unalia umetoka katika akhera, umetoka akhera, kuna kila kitu, hakuna tabu, hakuna stress, hakuna maandamano, hakuna fujo. Unakuja huku kuna nini huku Mbagala? Simeelewa? Yaani mimi nazaliwa Magomeni. Unakutana na vibaka, kodi za nyumba, school fees, ndio kile kilio tunakuja nacho. Sasa inatakiwa siku ukiondoka uchekelee, unarudi kule. Si imeeleweka vizuri eh? Lakini cha ajabu bwana, mtu anakuja duniani analia, na siku akufa analia, mpaka anazikwa analia tu. Kama sio kumwekea yale majani ingekuwa kila ile majani sasa tunamziba ziba wewe wewe wewe.